Makatibu wenezi na wenye viti. Sisi ni walezi wa jumuiya zetu zote. Kuja hapa kusema jumuiya ni mbovu kwenye eneo lako, maana yake unajisema mwenyewe ni mbovu. Na hii ndio tambo yenyewe nilokuwa nayo. Nikiona blue nasema blue, nikiona nyekundu nasema nyekundu. Maana hata wao wananikataa kataa, sio kwamba nina ubaya. Shida hii ndio hiyo, vile leo kaa mbele mimi ndo nasema. Kwa hiyo ukisema jumuiya mbovu wakati wewe ndio mlezi wa hiyo jumuiya, maana yake umeshindwa kulea mzee. Kwa hiyo nawaambia viongozi wangu wa chama, wala hata msisite, wala sio jambo la lawama, wala sio ugomvi. Waiteni kama washindi tuwatoe, tuweke wengine. Haiwezekani unaenda kwenye ziara wewe mwenyekiti wa kata mzee Jenge ndio utandike viti. Mwenyekiti wa vijana kafeli huyo, omba request tumtoe aje mwingine. Lakini ukimwacha wewe sisi hatujui, maana yake wewe pengine ndio umekubali mwenyewe utandike kiti. Hata tulikopita tumeyaona. Kwa hiyo tuwaambie watimize majukumu yao. Na shida yenyewe ni kwamba kuna baadhi ya watu, kila siku narudia kwenye ziara zote nimesema, unapokuwa mwanadamu yoyote unakuwa na interest hizi mbili, lazima uwe navyo. Utakuwa na lile la kwako wewe mwenyewe unataka nini. Sisi kwenye siasa wote, kila mtu ana ndoto yake. Kuna mwingine ndio ile kupigiana simu kwa DC rais, wengine ndio hivyo usiku tunapigiana simu kidogo na nyata nyata sehemu, kila mtu ana la kwake. Lakini kuna lile la taasisi la pili. Usichanganye hivi vitu. Ukichanganya hivi vitu lazima utaharibikiwa. Yaani ukichanganya la kwako na la taasisi ukaliweka pamoja, we lazima uharibikiwe, kwa sababu hutotenda haki eneo hata hii. Kwa sababu leo kwa mfano wewe diwani inawezekana umpendi kwenye siasa zenu, labda hajakuunga mkono kweli, lakini sasa kwa sababu yeye ni diwani wa kata, analazimika wewe kumpenda mwenyekiti wa kata, na wewe mwenyekiti wa kata unalazimika kumpenda diwani, akuchague asikuchague, hiyo ni sheria. Sasa ni interest ya taasisi. Kwa hiyo akija na jambo lake muunge mkono, haijalishi kavaa shati gani, kapendeza, akichomekea pendezi kama mwenyekiti, vyovyote vile.